Serikali ya Tanzania inayotarajiwa kuundwa baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu imeombwa kuweka mkazo katika elimu ya uraia ili kujenga kizazi kinachoamini katika uzalendo wa taifa. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa na washiriki wa mdahalo wa siku moja ulioandaliwa na asasi isiyo ya kiserikali ya maendeleo ya vijana Kigamboni Kieli kwa ajili ya kujadili changamoto zilizojitokeza wakati wa mchakato wa kuwapata wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi wa kisiasa pamoja na ushiriki wa vijana kwenye mchakato huo. Mkurugenzi mtendaji wa asasi hiyo Bwana Living Alexander ameeleza kuwa wazo la kuwa na mdahalo huo ni matokeo ya kuwepo malalamiko mengi kwenye mchakato kuwapata wagombea wa vyama vya siasa, huku suala la rushwa likitajwa kutawala zaidi michakato hiyo.
Mchakato umekuwa unalalamikiwa sana. Sasa tukaona tuite wadau tupate mawazo yao na tuweze kuambia Watanzania, je, ni kweli kwamba huu mchakato hawa watu watakaopatikana katika mchakato wenye malalamiko namna hii?
Nao baadhi ya washiriki waliochangia maoni yao kwenye mjadala huo uliohusisha pia maafisa kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa PCCB wamesema bila kusisitiza elimu ya uraia, maadili katika jamii yataendelea kuporomoka.
Kwa hiyo mimi natoa wito kwamba serikali na chama kitakachoingia madarakani, obviously sijui, lakini kijitahidi sana kutoa elimu kwenye shule za msingi, na kama taasisi jinsi ilivyojitolea, elimu kubwa sana ifanyike ili swala la kuwakataa viongozi ambao wanatoa rushwa lisiwepo.
Vile vile viongozi wanaokaa kwa ajili ya kujadili majina na kuteua uteuzi wa haki, angalizo liangaliwe kwamba hao viongozi wanaoteuliwa ni maamuzi ya wananchi wenyewe husika au amepatikana katika njia ipi.
Tuangalie kweli thamani ya mwananchi wa kawaida, tumwangalie kweli mpiga kura, na tufanye kwa maslahi ya wapiga kura.
Aziza Bakari, Channel 10.